Halisi ya kujivunia kwa Mtanzania. Lakini pia Poaflix ni sehemu ambapo applications zinawekwa kazi zote kwa njia ya Kiswahili pekee. Yaani hamna kazi ambayo utaipata kwa njia ya Kiingereza. Utakuta Waingereza wapo, wazungu, series tofauti tofauti za Kikorea, za Kihindi, lakini zimetafsiriwa kwa njia ya Kiswahili. Kwa hiyo pia ni sababu ya jinsi gani Nilesh alivyokuwa anakithamini Kiswahili, anakikuza, na sisi pia tukikuza Kiswahili chetu. Pia nakupa tena hongera bwana Nilesh. Lakini Poaflix kuanzia leo tukiongea, mtu anaweza kadownload kwa sababu inapatikana sasa hivi katika Play Store kwa watumiaji Android, Apple Store. Lakini kuanzia leo ukidownload Poaflix unaweza kuangalia chochote bure free ndani ya mwezi mzima. Unaweza kuangalia movie, documents, juma series, kila kitu bure kabisa. Umeona, lakini pia unaweza ukajikuta mimi sasa hivi nimekuwa bondia, unaweza kukuta ngumi zangu ambazo hata hujawahi kuona katika Poaflix. Unaweza kukuta pambano langu mimi na Mwakinyo au mimi na Kiduku au mimi na Selema Kiduku, unaweza ukalikuta huko, au mimi na DULLVAN. Unaweza ukalikuta. So mimi niambie tu vijana zangu tutumie Poaflix. Hii ni zaidi ya Flix zote ambazo tunazijua. Hii naweza nikatoa mfano, lakini ni bora sana kwa sababu ipo kwa lugha yetu ya Kiswahili. Hii ni zaidi ya Netflix kama tunavyoona, lakini ipo kwa lugha yetu. So mimi niwashauri tu vijana, mtu kama ana simu yake au utakaona video hii, ingia Play Store au Google Play, download hapo sasa hivi Poaflix upate nafasi ya mwezi mzima kutazama kila unachokitamani kukitazama bure sana. Kuna vitu vingi exclusive nyingi sana sana. Mimi nimefanya vitu humo vya ajabu. Nilishasema mkali kabla hujapigana Mwakinyo, njoo kwanza nikupigishe, kuna na Wahindi, nimepigana na Wahindi kwenye Poaflix, viko vitu vingi sana. So downloadini hapo, tumia kama nafasi, kama fursa. Wa assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na cha kuchangia pia, hamwezi jua, inawezekana ndio ambao walifungwa kimya kimya ikatokana na Poaflix. So twendeni. Asanteni sana.
Asante sana.
Hatuzindui tu huduma ya kidijitali, bali tunaanzisha njama mpya ya simulizi za Kiswahili, ubunifu wa maudhui ya ndani na fahari ya kitamaduni ya kidijitali. Poaflix imezaliwa kutokana na imani rahisi lakini yenye nguvu kwamba lugha yetu, hadithi zetu na waumbaji wetu wanastahili jukwaa la kimataifa. Kwa muda mrefu, maudhui ya Kiswahili yamekuwa pembeni ya majukwaa ya kimataifa. Kupitia Poaflix tunabadilisha hali hiyo, tukitoa nafasi iliyojengwa kwa ajili yetu na kwa mikono yetu wenyewe. Jukwaa hili ni zaidi ya burudani, ni fursa. Fursa kwa watengeneza maudhui kustawi, kwa watazamaji kuunganishwa tena na tamaduni zao, na kwa utamaduni wetu kung'aa mipakani. Asante kwa kusimama nasi katika mwanzo wa kile tunachoamini kuwa ni hatua ya kihistoria katika sekta ya media ya kidijitali Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Kwanza yenyewe haihitaji mambo mengi, yani sijui uwe na masubscribers 10,000, uwe na masubscribers 1,000. Wale views wako tu wanaokuangalia, hata ukiwa na subscriber mmoja, views wako ndiyo pesa yako. Kwa hiyo the way unavyopromote kazi yako ndo the way pia itakavyokulipa. Na hii Poaflix yenyewe ni unaweza ukatengeneza kazi yako. Mfano kama juzi nilikuwa naongea na mdogo wangu Said Said, yeye ana show siku ya Ijumaa. Na ile show yake nilimuuliza baada ya kufanya show hapo Mlimani City, je, unaipeleka wapi? Unaenda kupata stress ya YouTube kwamba usubiri we bana itarudisha pesa yangu haitorudisha, au uchukue kazi yako uipeleke Poaflix then watu walipie kwa ajili ya kuona. Kwa hiyo bado nipo kwenye mazungumzo naye, nadhani na aliona ni jambo zuri, kwa hiyo naamini atafanya hivyo. Na mimi pia nina kazi yangu ambayo very soon nitaiweka kwenye Poaflix kwa sababu sitaki tena kupata zile hasara za hapa na pale. Uzuri pia wa Poaflix ni kwamba application hii hapa unaweza ukatazama maudhui yote kwa Kiswahili.
Flix. Nilikuwa napenda kuwakumbusha kwamba hii ni opportunity ya nyinyi ambao mnakuwa na maudhui Mnatoa filamu zenu na kazi zenu nyingi. Hii ni pia ni fursa nzuri sana ya kutengeneza maokoto. Mnaita maokoto siku hizi? Yeah. Baada ya kazi zenu kuonekana. Na wakati huo msisahau kwamba hii Mambo Media ni ile ambayo inatoa vipindi vyake katika Star Times, inatoa DSTV. DSTV inaitwa Mambo Star Times Swahili, na pia Kongo kwenye canal. Ni hao hao ambao wana deal na shughuli hizi. Mambo Media sasa hivi ndio ilikuwa pamoja na Pilipili kwa zaidi ya miaka 15 Tanzania. Sio wageni kwenu, ni watu ambao mnafanya nao kazi kila siku. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa kwa kusisitiza tu kwamba hii fursa ni adhimu, ni fursa nzito sana. Kwa hiyo msiache kutumia fursa hiyo kwa ajili ya kuendeleza kazi hii, kwa sababu ni mara ya kwanza katika historia kufanywa Poaflix kwa Kiswahili. Hizo zingine zilikuwa ni kwa Kiingereza. Kwa hiyo tumia fursa hiyo, upate nafasi hiyo uweze kuendeleza kazi zako na uweze kupata maokoto.
Hii ni